Matatu. Tukishamaliza matatu, kama kuna swali linalokuja lolote inahusiana na haya tulichokuwa tumezungumza. Ni kwamba labda tuanze na swala la kabla ya jezi, ilikuwa ni swala la kocha msaidizi. Ni kwamba kwanza tutafurahi iwapo kama timu ya DRC Congo itaweza kusonga mbele, kwa sababu kufanikiwa kwa nchi hiyo ni kufanikiwa kwa kocha wetu na pia kuipa imani klabu yetu Yanga kwamba tuna kocha ambaye amepambana kuhakikisha kwamba anafikia hapo. Lakini sambamba na hilo ni kwamba mwalimu msaidizi ambaye tunaye ataendelea kufanya hiyo kazi na wachezaji wetu wanategemewa kuwasili kati kuanzia tarehe 4 na kambi na mazoezi yataanza rasmi tarehe 7. Na kwa kifupi ni kwamba mwalimu unayemzungumzia msaidizi ana sifa zote na ana license ya CAF ambayo ni kwamba ni mwalimu anaweza akafundisha timu yoyote, sio ya viungo kama ulivyozungumza wewe. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana sifa zote za CAF na ana uwezo wa kufundisha klabu mpira wa miguu kama tunavyoona. Na swala la kutambulisha jezi kwamba mchakato unaona kwamba ni mfupi, mchakato bado ni muda huo huko, kwa sababu watu tuliokuwa tumewapa hiyo tenda tumeshawaeleza kwamba lazima ndani ya kipindi fulani tukishapata kumwawadi anaweza akatuletea mzigo ndani ya kipindi fulani. Kwa hiyo watu wengi wamejicommit kwamba wana uwezo wa kuleta ndani ya kipindi fulani, kwa sababu ni wazoefu na ni wafanyabiashara. Na katika swala la usajili naweza nikasema kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga swala la usajili tunakwenda nalo vizuri. Deadline ilikuwa ni tarehe 30 mara ya kwanza kabla hii nyongeza siku 10. Nyongeza siku 10 ni kwamba unaweza ukasajili mchezaji ndani ya hizi siku 10, lakini ukizidisha tena siku 10 zijazo utakuwa utalipa dola 250 kwa mchezaji kwa siku. Ukizidisha tena siku 10 utalipa dola 500, lakini baadaye mchezaji anaweza akacheza akahitaji kuanza Januari kwa maana msimu ule mwingine. Kwa sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wako ndani ya kipindi ambacho tumejipangia. Kwa hiyo hadi tarehe 30 tulikuwa ni zaidi ya asilimia 95 ya usajili wetu ulikuwa umekamilika. Kwa hiyo hizi siku 10 tulizokuwa tumeongezewa ni zile siku ambazo za kujaziza vitu vidogo vidogo, labda kwamba labda utakuta kuna vitu vile kwamba labda passport bado wanaleta passport, transfer na release letter bado, kwa unaiomba kwenye release letter kwenye klabu husika. Kwa ni vitu hivi, lakini otherwise swala la usajili nikasema kwamba tulishalimaliza. Wachezaji ambao tunao ndio hao ambao tunao, kilichobakia tuize documentation kuweza kuzikamilisha na kuziupload na baadaye kutuma TFF. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa tunaendelea nao ambao msimu huu bado wana mikataba na sisi, au ni kwamba tayari taarifa zao tumeshazipeleka kwa ajili ya confirmation. Wale ambao mikataba yao ni mipya, ambao walikuwa wamesha mkataba, tukishakuwa na mazungumzo siku nyingi ilikuwepo, tumefanya mazungumzo nao na tumekubaliana nao, tutaendelea nao. Na wale ambao ni wa kimataifa wote tumeshamalizana nao kwamba tayari ni wameshaingia mikataba na Yanga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nikasema kwamba kwa swala la usajili tumejipanga vizuri na tunakwenda nao vizuri na halina utata hadi sasa hivi tunapozungumza.